Habari zenu waandishi wote mnaokuja hapa. Mimi kwa jina naitwa Rashida Wanjala. Mimi nilikuwa ni Miss Mara mwaka 2000 na pia nilikuwa Miss Tanzania namba 5 mwaka 2000. Tumekuja leo hii hapa nia na madhumuni, tumekuja kutambulisha Miss Tanga mwaka 2019. Mimi naongea ndo nitakuwa mkufunzi wa warembo katika Miss Tanga mwaka huu. Na niliye mbele yangu hapa ni mratibu, niko naye Chuchu Hans, na yeye nafikiri ana mawili matatu atakuja kuwaelezea nia na madhumuni ya kuandaa shindano letu hili.
Asante, asante. Habari zenu. Asante kwa uwepo wenu, mmejitokeza kwa wingi kweli, maana da sio mchezo. Na pia samahani kidogo nimechelewa, naumwa, afya yangu sio nzuri, kwa hiyo nilipita hospitali na kujiweka sopusopu nini vitu kama hivyo. Tuanze rasmi. Nia ya kuwaita nyie ni kwamba nimeandaa Miss Tanga mwaka huu 2019. Kwa hiyo nia yangu mpaka kuwaita ni kwamba ndo naizindua rasmi kupitia nyie media zote. Nahitaji sana ushirikiano wenu zaidi ya hapa. Kwa hiyo tutakuwa na Miss Tanga ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 7. Ila tarehe 15 kutakuwa kuna audition Tanga. Kwa hiyo fomu ni bure tu. Kwa hiyo pia tunakaribisha bado kama mtu ambaye anahitaji kushiriki na ndugu yake ana nini, ana uwezo wa kuja kwenda Tanga kuchukua fomu. Audition inakuwa tarehe 15. Kwa hiyo baada ya tarehe 15 mazoezi yataanza tarehe 20. Baada ya hapo ndo watafanya mazoezi, mwalimu wao atakuwa Rashida, kuna mwalimu wa mazoezi. Hapa ni kamati ndogo tu, ila kuna kamati nyingine zaidi, yani iko timu ya kutosha. Tumejipanga. Ni Miss ambayo itakuwa na tofauti sana, kwa sababu mimi mwenyewe kama mnavyokumbuka nilitokea kwa ukoo, nilikuwa Miss Tanga 2005, nikaingia mpaka Miss Tanzania, nikapata taji la Miss Talent Tanzania. Kwa hiyo sasa narudisha fadhila zangu nyumbani. Kwa hiyo nahitaji support yenu na pia naomba watu wajitokeze kwa wingi. Ya, ni hayo machache. Nitaruhusu maswali lakini ambayo yatahusu na Miss Tanga tu. Zawadi zitatangazwa lakini sasa hivi ni mapema sana, ila tutazitangaza wakishaingia kambini kwenye mazoezi. Lakini zawadi ni nzuri tu na ni surprise kubwa ambayo pia nitaitangaza rasmi.